Karibu leo tujadiliane kuhusu ajali bima binafsi ambayo inamfaidi mwenye bima mapato iwapo atapata ajali au kufa. Kuna aina mbili ya bima binafsi, mojawapo ni ile ambayo mtu anaweza jichukulia mwenyewe, na ya pili inaweza chukuliwa kwa vikundi kama shule, chama, mashirika au vikundi vya kanisa. Ni watu gani ambao wanaweza kuchukua bima hii binafsi? Kuna madereva, kondakta, manamba, wale ambao wanaendesha bodaboda, mkulima, waashi. Tuseme kila mtu mwenye ana umri wa miaka 3 na kuendelea anafaa ajichukulie bima binafsi ili wakati wote akipata ajali ama amevamiwa na wezi anaweza kufidiwa na kupata mapato yake ya kila siku. Ni faida gani unaweza pata ukichukua bima hii ya binafsi, ukipenda personal accident? Faida ya kwanza, iwapo mtu atakufa kutokana na ajali, bima itamfidia 100% na kuwapa familia yake wajishughulishe na mambo ya kifedha. Faida ya pili ni iwapo utapata ajali na kuumia kabisa, kwa kimombo tunasema permanent disable, total permanent disable, kampuni ya bima itakufidia 100%. Faida ya tatu ni iwapo utaumia kidogo tu, utibiwe na urudi nyumbani. Katika ile wakati utakuwa hospitali ama wakati unapumzika, kampuni itakulipia mapato yako ya kila wiki kwa muda wa siku 104. Faida ya nne ni ada ya hospitali. Wakati utakuwa hospitali, kampuni itafidia 10% ya kiwango cha bima ulichochukua, na kama utakuwa umemaliza shughuli yako ya hospitali, inafaa ulipe hospitali ndiposa uende udai kampuni ya bima. Kwa kimombo tunasema reimbursement. Faida ya mwisho ni ada ya kushughulikia kwa matanga. Iwapo kwa bahati mbaya mtu atakufa kwa ajali, kampuni ya bima itatoa ada fulani ya kushughulikia kwa mambo ya matanga. Ni faida gani ama ni ajali kama gani inashughulikiwa na bima hii? Tuseme umeumia kwa ajali ya kawaida barabarani, ama umeangushwa na pikipiki, umeumwa na mbwa, umevamiwa na wezi, tuseme umekutana na wale wenye watu wa kampuni wana riot, wamekupiga, ama ulikuwa bahati mbaya ulikuwa unatembea, jiwe limekuangukia ama umeteguka umeumia, yote yanashughulikiwa na bima hii. Na kusihi ujichukulie bima hii ili uweze kulinda mapato yako iwapo kwa bahati mbaya utapatikana na ajali. Kwa hivyo nakushukuru kwa nami tangu tulipoanza. Chukua jukumu la kubonyeza subscription ili wakati wote ninapotoa